Nani ako na evidence Prince Chala amemwibia? Just say up. Ama namba iko kwa bio, nitumie WhatsApp. The conversation or any other thing that you had in common to portray that huyu aliniibia. Sawa sawa. So namba iko kwa bio, you can text me WhatsApp. Sawa sawa. Two, you can say up at the comment section here. Tell us huyu aliniibia wapi ama unamuita mwizi kwa ni hivyo tu. Haya, watu wana demand you trade live or I can as well trade. You can guide me as them. The way you are guiding them to trade, you can guide me to trade. Or number two, wanasema ati mtu akiwithdraw pesa haionyeshi message. What do you say about all those?
Okay, before we trade live, before I mentioned that there are scam sites. Scam sites ziko. Na hizi scam sites ndio zinafanya forex ikae ni kama ni uongo. It's true there are scam sites. Hata KP akiamkanga anasemanga kuna scam sites mnaibiwa, sometimes he's talking the truth because mimi mwenyewe I realize, mimi sikuwa najua, mimi nilikuwa nadhani anakuja tu kupiga vita ati kuna scam site, ni sikuwa naelewa, but nikikaa chini nikiangalia
Mondi, I need only 10
Endelea.
Nikikaa chini naangalia tu vizuri, kumbe they are scam sites. How can you know that the site that you are working on is a scam? Number one, kama hiyo site you can't verify with your ID, it's a scam site. Sawa sawa? Because you will use that verification to sue this site when things go wrong. Umeelewa? That's one thing. Number two, when you go to a site to trade, fanya aje? Confirm if the site is legit. Weka hiyo $5, jaribu kutoa. Uja test hata kama site iko sawa, unaonyeshwa uko sawa, wewe umerukia na 10K, utagongwa hii Nairobi. Weka $5, toa uone inatoka. Endelea sasa.
Oh, so mtu anafaa aweke bila hata kutrade, anafaa tu aweke kwanza.
Jaribu, like if this is the withdrawals working. If withdrawals are working, then at least we can say this site is legit. Because Omondi, acha nikuulize swali. Wewe umeingia kutrade
Omondi, can you give me 5 minutes only?
No, 5 minutes is a lot. We don't have that time here.
Yeah, give me 2 minutes then. Give me two minutes, I explain something.
You have two minutes.
Okay, Omondi, if you ask Kenyan Prince
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Let me echo sentiments zenyu.
Nyaji.
It's very sad where this girl is headed towards. Alipata platform vizuri, I don't know what's happening to her, but again yule Damo naye yuatudanganya. Tuambianeni ukweli. Huyu jamaa amekula huo mtoto, tuambianeni ukweli. Wajua pia asitubebe kama wajinga.
Ni venye hataki kusema juu ya aibu.
Man, this is sad. Huyu msichana ajifikirie vizuri. Hiyo kiherehere hata sidhani kuna watu hata mimi I even regret mtu kama huyu utamsaidia hata aje honestly. Anakuja vibaya. Hey, Mungu amuonekanie bana.
Lakini umejua pia mimi sijui, I don't know, mimi sijui aki Mungu. Mimi sijui nini inakuanga na mtu. Fame na bwana ne, ulizeni Boskana amekuwa hii platform in milele na milele. They know wameona watu hapa hii TikTok walikuja na wakaisha haraka na wakarudi ushago. Walikuja vizuri sana. TikTok inataka akili, baadhi yetu, me included. Kama si akili singekuwa hapa. Kama si akili bado ningekuwa either ushago somewhere. TikTok inataka akili. TikTok hakuna pesa venye watu na make, but ni akili ndio inatoa pesa. Sasa wao walikuja TikTok tu kidogo kidogo akapata fame. Shida ni lakini let me tell you, Berry Black. They say what comes easy. You see, she's not struggle for the fame. Hakuna kitu walifanya walikuwa.
Yeah, true.
Akolo usiseme what comes easy. Ni akili ya mtu sometimes unapopata unafaa ujifikirie beri, nimetoka wapi na ninaenda wapi.
Actually, this kid, Exactly.
Yeye amekimbia haraka, sasa ako kwa bed sitter.
Alafu
Usiingie kwa bed sitter uanze kupiga shoto kwa bed sitter.
na hata the
Ng'ang'ana kwanza utoke hata hapo uingie kwa nyumba ingine kidogo, at least have some savings, maybe najua anaweza kuwa na savings, alafu ndio anze hizo shoto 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 shoto, utapiga shoto shoto na watu wako kwa mtu ako kwa single room shoto shoto.
No.
Kwanza
Shoto shoto piga kama ume advance.
Unaona hii story ingine imekuja TikTok ati shote shote. Itapoteza watu wengi sana. Watu wako repressed huko majuu wanafungua live na pombe ati shoto shoto.
See, there are things you don't do kama ujaenda kazini ukaingiza pesa yako ndio ukarudi kwa nyumba. Hao watu unataka kukaa hapa mchana yote wapiga shoto shoto, yet gift unapata within the day haziwezi fika hata elfu 1K. Unaishindana na watu wenye mtu ashatoka job zake ameenda ameingiza. Honestly, we drink. Mimi mnanijua mimi nakunywaga, lakini nishatoka job nimeenda nimeingiza pesa zangu, naja na kunywa pesa zangu kwa nyumba pole pole, polite. Lakini yao yenye naona asubuhi ni kurukaruka tu kwa lives, kurukaruka tu kwa lives. And this girl is losing it completely. This girl is losing it completely. Aende sana fame nakulana kwa live pia si fame mzuri vile, unaona. Alafu ni fame tu kama Mkamba of all the people ndio anakukula kwa live, si fame mzuri vile, lakini angeitumia vizuri hiyo fame, hata kama ilikuja vibaya, angeitumia vizuri. Vile anaitumia, it's not a good thing. No, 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 no. It's not a good thing. Huyu mtoto, I just hope she'll get back on track.
Never too late.
Mimi nangoja kuma yake. Mi naye mtu mochai, mi siogopi. Kuma yake ndio nangoja.
Lakini venye ameongea ni kama yake haiko nje Collo.
Iko bwana, iko. Iko. Hawezi kuja kutukana Diamond eti ako na socks kama anajua Diamond hana video yake. Why do you think alikuwa na sota huyo jamaa? Wewe uelewi iko. Iko bwana. I know TikTok tricks the way they are cooked.
But huyu jamaa mimi nilisemanga mara ya kwanza watu wakaona ni kama mimi niko na wivu. Nikamwambia huyu ni kumpima na mpima. Tunajuanga bwana. Huyu ni kumpima na mpima. Atiko kwa Mr. Ndungu.
Guys, I can confirm hiyo kitu iko already nje, lakini regarding Diamond, around that time Chichi alikuwa na jina, ndio alikuwa ametoka wapi? Kwa yule Mkamba. So ule jamaa pia alikuwa na rider ajilete kwa limelight, manake like some of us never knew him, unaona? So this guy was also using her at the same time. Chichi naye aliendea ule in the name of ameendea mtu anakaa poa kushinda ex wake. That was the thing. So both of them walikuwa pale, lakini walikuwa na intentions. Ushaona? Ameendea mtu ako fiti kuliko Mkamba. Huyu Diamond naye ameendea pale ku ride on the fame na kukula pia. Alimkula, kumkula na alimkula, tuambianeni ukweli. Na akajiondoa sasa, anakataa eti hakuwahi kula. No, alikula bana. So wote washamaliza sasa shughuli zao, sasa wamekuja kuanikana. Diamond of course ako na hiyo mali ya huyo dem. That's the truth that we are not talking about. But I feel sad for this girl. I hope atajifikiria polepole arudi back on track. Otherwise huyu mwenye tunaona saa hii, ai, she's losing it kabisa kabisa.
Mtu afanyangi hivyo. Ukipata time hata unaweza bonga naye.
Guys, Mr. Ndungu has confirmed to me that hana huchi ya Chichi kidogo.
Nilimwambia ndamtumia kuma ya Chichi nini na mimi hata Chichi hatuongeagi. Mimi nakwambia hakuna hata dem kwa hii TikTok hata moja nishaimwambia nitumie picha ya kuma kwa sababu I don't
Guys, that is Mr. Ndungu. Mr. Ndungu has confirmed, and due to the respect I have for him, it sounds very genuine. Mr. Ndungu amesema kwamba hata hajawahi ongea na kuku. Ati kuku ni Kiki. Chichi. Okay? Amesema Mali Safi mwenyewe hajai ongea hata na yeye. Remember hii story ilitoka jana kwa live ya Mali Safi. Sawa sawa? Ati Mali Safi aliona Mr. Ndungu amefly kwa live yake. Mnajua Mali Safi akiwa desperate. Na umejua sasa Mali Safi is very depressed, almost kujitoa mhanga. So Mali Safi aliona Mr. Ndungu amepita venye God above anaweza pita hapa saa hii. Sawa? Alafu Mali safi akaambia Chichi ati nimesikia Mr. Ndung'u kuna kuma yako hivyo. Sawa sawa. So Mr. Ndung'u has reached out to me akasema kwamba hana uchi ya msichana yeyote TikTok na watu waache kumharibia jina. It is not important. Sawa sawa. So amesema hana uchi ya Chichi. Hivyo tu na ameturai tuache kumtumia nini yake. Nimeona hii nini ya Diamond wa Kenya. Na ni tudogo. Enyewe mimi nakuwaga na inches. You tell me why hizi nini huyu jamaa alikuwa dinya nayo Chichi. Salale. Hii ni cha mtema kuni ama?
Umesema unaona cha mtema kuni?
Najua. Na hiyo ongea wa. Guys, wacheni niwaambie kitu. Sawa? Acheni niwaambie kitu. Mwanaume ukimaliza kutomba msichana, na hivi ndio ile siku nilitumiwa mboro ya Johnson. Umejua mboro the moment imemwaga ina shrink inatoshana hivi. Hivi. So always ukimaliza kudinya TikTok vaa nguo. Ukimaliza tu kumwaga utaoga mbele. Utaoga mbele ama enda na manguo kwa bafu vae huko. I'm giving men advice. Na hii advice itakuja kusave some of you from aibu dogo dogo. Ukimaliza kutomba dem, immediately vaa nguo. Ukimaliza kutomba game, dem vaa nguo. Kwa sababu the moment mwanaume umemwaga tu hivi, mboro inarudingi inakuwa hivi tudogo. Na msichana hiyo ndio time nzuri ya kuchukua kamera. Anakupiga tafu, ananitumia. Tafu, ananitumia. Always make sure umemaliza kumwaga tu hivi, kimbia na nguo zako kwa bafu. Kama wewe ni msafi kama mimi, ukienda kuoga, kimbia nguo kwa bafu uende uoge. Na kama wewe ni mchafu, vaa nguo haraka haraka. And that is the only reason why hatujawahi ona mboro ya King Master, kwa sababu King Master alishinda Cindy na akili. King Master alikuwa anamwaga kama mlongi iko hapa, ready to pull up. Mnanisikiza vizuri sasa? That is why Cindy hajai anika mboro ya King Master mpaka saa hii. King Master alimaster the art of mwaga kama nguo imepandisha. Kwa sababu ukimwaga tu hivi mboro ina shrinkingi, ina shrink to less than an inch. Na hata usifanye aje uwezi simamisha ovyo ovyo.
Hapo umesema ukweli. Maanake ukishamwaga hivi hapa unakanga kama samaki imetolewa kwa maji. Eh? Ujiwezi. Alafu kulala usingizi unalala hata unaweza ibiwa kila kitu.
Ukipiga kazi mzuri unalalanga my friend. Wale wanajua kazi naongelea najua, siongelee kazi za dakika 2. Sawa? Immediately long distance work. Umepiga marathon, utalala kama ng'ombe. Hapo ndio dem, na ndio maana niko na Mboro ya Johnson. Kwa sababu alilala kama ng'ombe. Dem ana time kama umeshrink hivi mtafu. Bas, case closed. Case closed.
Angmandi tunapeana siri kwa hao wanawake, na unajua wanawake ndio wamejaa hapa TikTok. Tunapeana siri vitu vingine pesa chini.
Dinyana kama King Master, King Master adinyana Nusu.
Lakini hapo umenichanua. Umenichanua hapo. Itakuwa nikimaliza navaa nguo.
Immediately. Kwa sababu ka usingizi kanaweza kupeleka wewe unafikiria udemu umempea kazi nzuri hawezi kuaibisha. Wasichana hawajuangi kazi mzuri, wanajua hivyo. Atapiga tu mtafu basi akae nayo. Ile siku mambo itaenda mrama ama hautafanya venye nataka. Na hakuna kitu ngumu kupruvia mwanaume ati hapana, kupruvia dunia. I want to say this as an expert. Hakuna kitu ngumu kupruvia dunia kwamba hiyo mbora ni kulala ilikuwa imelala. Ati itaanguka baadaye. Bro,
Watu wanaenda na chenye wameona, chenye wameshuhudia.
Very good.
This is something that mastered.
Very good.
Mimi nilijua mapema na ndio we unamalizaga nguo unaenda change huko kwa bafu huko.
Tumeelewa TikTokers? Hakuna kitu ngumu kupruvia dunia kama mboro ati guys,
Wacha apige matako picha ukiendaga kwa bafu, lakini asipige mboro.
Very Very good.
Matako ni zao. Wacha apige matako picha ukiendaga kwa bafu, lakini si mboro.
Very good. Very good. That is why
These people can embarrass you bana.
That is why juzi tuliona mboro ya Mr. Handsome, lakini ako comfortable juu ilikuwa imesimama vizuri, anakamua. Heri hivyo.
Watu wataona huyu jamaa kuna inches, wacha akamue.
Mumefika kwa handsome tena.
Ndio, ni sasa tuko na borea haraka. Tulisha kule chai yangu kitambo. Sawa.
Mimi naye ndio hamtawahi nipata.
Ukijaribu tu by any chance ulale dem. Umejua after kumwaga akili inatokanga alafu sasa mbora ina shrink. Ikishrink tu pap. Paf. Wacha siku utakosea huyo dem. Hautawahi jiprovia dunia. Maneno ya mboro kukua ati huyu ana inches, you will never prove to people. You will never prove to people.
Alafu kwa ulikuwa umekunywa county, umelala fua.
But you will never prove to people.
Kwisha.
Wow, tukiwa na evidence ati hii ni mboro ya Omondi. Unajua ukishamwaga inakuwa kadogo, ina shrink inarudi hivi ndani. You will never prove to people that hiyo kitu ni refu. Labda sasa ujirekodi video na uso ukimwaga utumie watu wa chai wa post. Uondoke kwa hiyo problem. Hivyo tu. Upige picha na recording ukipiga kazi, ha? Ukipiga punyeto manzi. Itabidi umepiga hiyo video na utume. Otherwise you will never. That is why hao madem mabadi wanamalizanga hao wanasiasa kwa ground. Ah, umejua mzee akisha lampa kitu anapiga tu picha. Picha moja tu we bora sura iko na ni picha. So Diamond wa Kenya mazee. Pole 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 sana, pole sana, lakini wanaume kuini sawa. Kuwa kama King Master. King Master huwa anakutomba kama amekimbia kwa choo. Mbio na suruali. Wewe piga matako yake picha because anajua hapa akijaribu one step mistake. Hakuna hapo umeenda. King Master ukimbia na suruali kwa hivi. Anamwaga tu hivi kama amevaa nguo, atapanguza ndio baadaye. Better. Heri isemekane ulivaa nguo bila kuoga. Heri isemekane ulivaa nguo bila kuoga. Isiwahi semekana ati That is why mimi ukikuja tungono tafadhali penye naweka simu yangu ndio naweka yako. Sawa? Penye naweka simu yangu ndio naweka. Kwa sababu wasichana ushamwaga wewe hujui kama ako TikTok. Anajifanya kwa TikTok hapo anaimba wimbo mapenzi mpaka anakuimbia na kuguza masavu. Ha? Wewe alafu anaguza masavu alafu umejua mtu akiguzwa hii nyusi analanga. Okay? Among the ways to make a child fall asleep ni kucheza na hii kitu hivi. They will definitely fall asleep. Wewe unalala unaona mapenzi ni kama wewe sasa ndio nyota imekuwakia. Wapi? Wapi? Wacha ulale. That is how Mbore nani ilipatikana hapa. Huyo Diamond. Mimi ndio Mundi FM. Hebu follow guys, mni follow, mni follow. Nataka kuwaletea trader. Niliwaambia hapa sisi tunatafuta pesa. Sawa? Tulitoka usago tubadilishe hii usago. Hatutaki kujua inatoka wapi. Sisi tunatafuta pesa. Sawa? Na nikiletea kitu hapa itakuwa legit, wewe fanya hiyo kitu. Otherwise utaona nikiendesha Mercedes, wewe ukijiuliza kwani Kolodu, kwani Kolodu, kwani Kolodu. Sawa? Hii. Angalia background yako na pesa yenye unaitaka. Ingia kwa kitu yenye nitakwambia. Sawa? Nikikwambia fanya hii, wewe fanya. Kwa sababu sisi wote tumetoka ushago, tu change ushago. Na hakuna penye taandikwa hii pesa ni ya malaya, hii pesa ni ya forex, hii pesa ni ya trading, hii pesa ni ya rubber stamp, hii pesa ni ya wamama. Hakuna. Utanunua shamba ujenge 7 bedroom nyingine smart ama 4 bedroom nyingine smart ushago. Je, amekatwa ama akatwe wapi? Akatwe kule. Ingekuwa amekatwa angekuwa shanitumia haraka. Kiki kitu amenitumia ameshikilia kichwa hivi. Lakini huyu ni mjinga. Ameshikilia kichwa hivi nisione. Mpaka nimemuuliza mbona unafunika, hajajibu. Lakini ni aibu waki. Hii ni aibu sana. Na huyu sana mbona analia? Mbona analewa hivi yaki? Mbona analewa hivi? Ako 20? Ha? Ako 20 what?
Guys, hao wameenda kulala. Ako 20 what? Ha? Maya, mnifollow haraka haraka, nawaletea trader, msikize kwa makini. Sawa? Kama kuna swali unaandika hapa. If you have a question unaandikia hapa. Sawa, watu 10,000 kila mtu anifollow. Haraka na mfollow Prince. Haraka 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 haraka.
Umeshanunua ma Mercedes. Sasa niko kwa 10 bedroom mansionette.
Watu wamesema kwamba it is impossible to trade 3 months then buy a 6 million Mercedes. Kwani wewe ndio una trade ya biguni?
So firstly, I think ile siku ulinipandisha, I didn't get a chance like to explain everything in details. So nashukuru sana like you have invited me to your platform to just at least explain one or two things. Kwanza nashukuru to be in your platform. Sawa. So today I want to make everything clear. Na kama unataka kuuliza maswali, I'm ready for questions and anything. So let me just explain widely how this thing works. Na niko hapa, forex traders wengine wenye wako hapa, tafadhali msinipige vita, I will just expose you. Mna wote na wa expose, msinipige vita. Najua watanipiga vita, but let me just expose all of the forex traders in Kenya.
Sawa.
Okay. So
Sawa sawa. Guys, we listen carefully.
Yeah. So forex trading, na nimesikia hii platform yako kama uongee English mzuri watakuita scammer. Mtu ni scammer lakini English ndio inafanya watu wachanganyikiwe.
Kwa sawa.
Eh, hiyo iko sawa.
Kanakaa vizuri.
Nakaa beautiful. Umelipa ama nikupe do?
Nishalipa.
Umelipa?
Ni 2000, si expensive.
Unavaa kitu 2000.
Hata si 2000, 1900.
Sawa. Okay, oh, acha niko kwa Omondi. Acha ni Yeah.
Oh, sorry.
So guys, about forex trading. What's a forex trading? There are two types of forex. Watu wanaita forex trading, but there are two types. Kuna the real forex trading which works on MT5 and there is a binary options. Ziko mbili. Kuna wale ambao wanafanya binary options but wanajiita forex traders kama mimi. But I'm not a forex trader. I'm in binary option hiyo side ingine. Binary trading, forex trading works ina work aje? If you have small capital like $5, $10, $20, $100, mtu asikudanganye, you will never make profit. Never in your life. Never. Ukiingia na $5 kwa MT5, hiyo hata itatake 1 second itaenda. MT5 ni watu wana trade hapo wako na big capital, kitu kubwa. Unaona? Likes of Amin FX anafanya MT5. Na usually nimeona hata ana trade kwa OB, ana trade kwa OB na live. Yeye akiingia kutrade aliweka pesa ngapi? Mliangalia vizuri. He traded with I think $2000. I think $1000 ama $2000 aliweka hiyo. From there that's when market ina cheza cheza hapo inaingia. How does MT5 work? MT5 works on buying and selling. If you enter an entry of buy and the market ikipanda, you will make profit. If you enter sell na market ikishuka, you will make profit. Sawa sawa. So ukiweka $10, hiyo haiendi ati na una stake 5 unafinya over inakupea pesa. Hizo zingine za binary option ni za maskini. But hiyo, how does it work? If you enter buy na uko na $5 account, hiyo graph tu isonge tu kidogo hivi kwa sell, pesa imeenda. Kama ulikuwa na $100, ikiguza tu hivi juu kidogo tu ipande, imeenda. But ukiwa na lot size kubwa, lot size ndogo but capital kubwa, uko na $1000, hiyo graph itaendelea kupanda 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 mpaka iende imalize hiyo 1000 yako. Kitambo imalize 1000 yako itakuwa imesharudi chini ikupee profit. That's how MT5 works. Okay, there are forex traders who are online showing a lavish lifestyle. Wanafanya nini? A lot of people ask.
Why do they do this? Mbona mtu ataamka kila asubuhi kuonyesha Mercedes, kufanya nini, kufanya nini? I like how Sammy Boy explained this. Forex traders wako Kenya wote wote wanawahitaji nyinyi ndio waomoke. That's what it is. Nyinyi ndio mnafanya wao waomoke. How? For those who are working on a real forex, that is MT5, ili kugather that $1000, what should they do? Hawawezi kuja waeke $1000 yao hapo ndio sasa iende yote. What do they do? They show you cars, they show you a lot of money. Wataweka chopa iland ifanye nini, wewe useme eh, huyu mtu anajua hii kitu, hii pesa yote ametoa kwa forex, atafanya aje? Akikuonyesha hivyo, wewe maskini utakimbia umpe $20. Hiyo $20 yako si ati yeye anakula, anachukua anaiweka kando. Anangoja mtu mwingine alete $50, anaiweka. Anangoja mtu mwingine alete $100, anaiweka. Akiiweka anachukua anaiweka mara moja kwa hiyo MT5. It will give him a chance kuto lose haraka because the capital ambayo ameweka hapo ni kubwa. So that's how that person akimake profits. Hizo profits
Na nikuulize, mbona nyinyi forex traders hakuna siku mtai post anything apart from gari na trip na pombe kali kali na sijui nini nini nini? Ya watu wana trade saa ngapi? Because naona mtu video me, video the ambience, video my Mercedes, video them for me, video kyango. Ah, watu nashangaa mtu ana trading saa ngapi? Ah, watu wana trade saa ngapi?
Omosa jana ali explain vizuri na nilikuwa kwa live nikisikiza. Omosa ali explain kuna the real forex traders, kuna influencers, kuna hizo zingine. Hawa forex traders, they usually trade na wanawategemea nyinyi kwa sababu gani? They need the starting capital. So watachukua hiyo capital yako which they earn from commissions. Wewe unanielewa? For example, hii forex traders hawatawaambia, mimi wacheni waambie ukweli. Mbona wanapost nini? Magari, wewe utaamini forex ni real. Of which si ati ni sio real, ni real. Mimi nita announce that forex is real ndio nipate mtu ambaye watajoin through my link. Ukijoin through my link, broker atanipea nini? Commission. Commission ambayo napata ni kidogo. Hiyo commission nitachukua nifanye aje? Niweke ku trade kwa sababu niko na skills. Hizo skills zangu nikitrade nayo itanipea more profits ambayo nitachukua ni buy gari ingine, nikuambie tena pia ndio hii inawaki hivi.
Okay, Kenyan Prince alisema eti wewe site yako inaingiza pesa kwa bank yako direct na akakuita you are one of the most scammers on this TikTok.
Yes.
How? What do you say about that? Because alisema he is the only forex trader in Kenya.
Yeah. So this is how it works. Forex traders these days wamechemka sana because kuna mchepuko wa forex traders wengi into the industry. What you can say, there is legit site to where you can go and trade and there are scammers. Mi pia nitasema kuna scammers. Unaona? How can you differentiate that this site is not a scam site and this site is legit? Mimi ukiniuliza Deriv, is Deriv yenye Kenyan Prince anafanya nao, is it a scam? I will say it's not a scam. Why? Hakuna haja niende nimharibie yeye jina ndio mimi nifaulu. We are all in business. We are trying to compete to find for more clients. If I want more clients, what will I do? Nitaharibia nani? Kenyan Prince ndio mimi nifanye aje nikuwe huko juu. This is how it works. Unaelewa? Sijasema ati Kenyan Prince amewataja wote scammers ndio yeye abaki peke yake. Understand me well. Kuna scammers pia. Mimi mwenyewe nitasema kuna scammers. Why? Wewe mwenyewe ukienda, wanasema ati pesa una deposit kwa banki yangu. Let me educate you one thing. In Kenya, if you open a site and you link that site to a pay bill ambayo itakuwa inaingiza pesa, it will take only 5 hours for Safaricom to detect that there is unusual transaction going on in this pay bill na wataigonga.
Paybill ya Safaricom won't survive if there is scams. Huwezi niambia Safaricom ni wajinga, wanaona paybill ya mtu inaingiza $5, $5, $5, $10, $10, hawaoni hiyo ni unusual activities waigonge. Huwezi niambia hivyo. Hizi sites zingine ambazo zina work kama Deriv, they are all, sisemi all, they are legit pia. Deriv pia ni legit. Omondi, KP alipanda hapa akasema binary trading ni ukweli because iko na broker. Si ndivyo? Do you know that one year ago Kenyan Prince alisema hii Deriv yenye sahi anasema ni ukweli, alisema ni uongo? Do you know that? Hausikiki? Sikusikii.
Nakumbuka hiyo ndio video nilikuwa natafuta Instagram, hiyo video akisema kwamba Deriv.
Hata usitafute, niko na receipt. Deriv yenye sahi anasema ni legit, alisema ni scam. Sikia. Just listen to this.
If anybody is doing Deriv binary and I don't know what, scammers. I'm sorry to say. If anybody is doing Deriv binary and I don't know what, scammers.
Huh?
I'm sorry to say.
Umesikia?
But saa hii
Saa hii it is legit. Why? Sammy Boy ndio alikuwa anafanya hiyo time Deriv. Kenyan Prince akakuja kusema ni scam kwa sababu he felt that Sammy Boy will overtake him in this industry. Unaelewa? So kitu hapa ni gani? All forex traders are fighting for clients. Na kufight for clients, what will they do? Moja aangushwe ndio mwingine abaki. It's monopoly market. Okay, they are complaining Chala alikuwa comedian. Saa hii ni trader. Amepiga 3 months amenunua Mercedes Benz. Let me explain that point. Wewe Omondi saa hii uko for example umefungua business ya butchery. Ukiona butchery haina pesa, si unaweza fungua ya mama mboga juu unaona mama mboga iko na pesa. That's not a reason to classify someone as a scam. You just do your business, normal business, na mwingine ado normal business. Si ati Wakenya ndio wanaibiwa in forex trading. Everyone is competing for a commission. Na hii commission si ati kubwa itakuja kununua Mercedes Benz, it will not. Hakuna mtu atakuja a invest in a site ambayo yeye atakupea commission mingi akule kukuliko. Hii commission inawakaje? Hii commission ni kidogo. For example, in a month I can get only 100,000. What will I do with 100,000? I will use this 100,000, invest in the same forex and get 3 million, 4 million. That's how it works. Umeelewa? But forex trading is legit. Mtu asiwadanganye, forex trading is not legit. Forex trading is legit. Nani alieleza vizuri? Truth Watchdog. I like her, venye anafikiria. Kitu Truth Watchdog anawaambia zote ni ukweli. Let me tell you that. But kuna vitu haelewi pia yeye. Haelewi juu yeye anasema hawa wote wanawakuja wanawaentice gari wanapewa na broker, sijui wanafanya aje. Hakuna gari mtu anapewa na broker, mtu asikudanganye Omondi. Hizi pesa za forex zinatoka aje? Wewe ukikuja, mimi nitakwambia come trade with me. Wewe ukitrade, si ati wewe ukilose pesa inakuja kwangu, no, inaenda tu kwa broker. Huyu broker atafanya aje? Juu nimekuleta, unaona, juu nimekuleta atanipea certain commission from you. Unaona, hii commission haitoshi kununua Mercedes Benz. Mi mwenyewe nitafanya aje? I will take that commission, trade. Mi pia nitengeneze pesa. That's why unapata forex traders wanasema mimi sikufunzi, mimi sikulipishi kukufunza, nitafanya aje? Wewe kuja tu trade pamoja. Anajua anafanya hivyo juu will get the commission. Unanielewa sasa? So that's how commission ni ngapi? Commission si mingi, commission ni kidogo. Badala tukulipishe ku trade, what will we do? Tuna create tu link ambayo iko link kwa broker, ambayo huyo broker atatupea certain commission ambayo tutatumia hiyo commission kutrade nayo tutengeneze pesa mingi. So trading ni ukweli. Sisi tukikufunza kutrade, wewe pia utatengeneza pesa, but ukitaka kutengeneza pesa mingi, use a capital poa.
That's how the market runs. Umenielewa sasa?
Aya, sasa because people are claiming that you are not legit.
Yes.
How is the market? I want you to trade live. Just before we continue, I have thousands of questions to ask you, but because of the interest, there is a so that we see or I trade so that you guide me like you can guide somebody to trade. Because watu wengi sana wamelia na jina yako. No, unawaibianga wapi? And by the way, nani ako na evidence Prince Chala amemwibia? Just say up. Ama namba iko kwa bio, nitumie WhatsApp. The conversation or any other thing that you had in common to portray that huyu aliniibia. Sawa sawa. So namba iko kwa bio, you can text me WhatsApp. Sawa sawa. Two, you can say up at the comment section here. Tell us huyu aliniibia wapi ama unamuita mwizi kwa ni hivyo tu. Haya, watu wana demand you trade live or I can as well trade. You can guide me as them. The way you are guiding them to trade, you can guide me to trade. Or number two, wanasema ati mtu akiwithdraw pesa haionyeshi message. What do you say about all those?
Okay, before we trade live, I can before I mentioned that there are scam sites. Scam sites ziko. Na hizi scam sites ndio zinafanya forex ikae ni kama ni uongo. It's true they are scam sites. Hata KP akiamkanga anasemanga kuna scam sites mnaibiwa, sometimes he's talking the truth because mimi mwenyewe I realized, mimi sikuwa najua, mimi nilikuwa nadhani anakuja tu kupiga vita ati kuna scam site ni sikuwa naelewa, but nikikaa chini nikiangalia
Mondi, I need only 10 minutes.
Endelea.
Nikikaa chini naangalia tu vizuri, kumbe they are scam sites. How can you know that the site that you are working on is a scam? Number one, kama hiyo site you can't verify with your ID, it's a scam site. Sawa sawa? Because you will use that verification to sue this site when things go wrong. Umeelewa? That's one thing. Number two, when you go to a site to trade, fanya aje? Confirm if the site is legit. Weka hiyo $5, jaribu kutoa. Uja test hata kama site iko sawa, unaonyeshwa uko sawa, wewe umerukia na 10K, utagongwa hii Nairobi. Weka $5, toa uone inatoka. Endelea sasa.
Oh, So mtu anafaa aweke bila hata kutrade, anafaa tu aweke kwanza.
Jaribu, like if this is the withdrawals working. If withdrawals are working, then at least we can say this site is legit. Because Omondi, acha nikuulize swali. Wewe umeingia kutrade.
Omondi, can you give me 5 minutes only?
No, 5 minutes is a lot. We don't have that time here.
Yeah, give me 2 minutes then. Give me 2 minutes, I explain something.
You have two minutes.
Okay, Omondi, if you ask Kenyan Prince, I'm somebody mwenye sisi ndio tulianzisha history hata kutrade live na Kenyan Prince way back in 2023. So this is how to confirm if a site is legit or not. The first thing, company yenye ina regulate brokers in Kenya is called the CMA. Any company or any site which is not regulated by CMA is a scam. Prince Chala's site is a scam because it is not regulated by the CMA. It has no registration number.
Aya, hold on, hold on. Aya, niko na kitu ya kusema hapo on the same. Yesterday I went to the ile Deriv ya Kenya Prince. It is not regulated in Kenya, but internationally. Okay? They are regulated by it. So that way I have to correct you. Hiyo ile sehemu hapa and I had to confirm hata ya Kenya Prince is not legit to start with. So it is not about, okay, hatutaki kujua what is regulated because kwani mimi naoshanga wa mama, are mama regulated? Si mnasemaga naoshaga wa mama? Are mama regulated? Huh? So wachana story being let us do bwana ne, we are not focusing on regulations. Regulation isaidie mtu hapa. Kitu inasaidia mtu hapa ni simple. If I put my money to trade, hiyo ndio nataka kujua. Mimi sitaki kujua regulation. Can I trade here nipate hiyo pesa? Kama ni 100 nipate 100 yangu. Hivyo. We don't care about regulation. Kenya hakuna kitu legit. Vitu legit hazileti do Kenya. Hiyo nayo lazima nikwambie.
Okay.
Okay, it's okay. Now let me go on in 1 minute.
Continue.
So this is how forex works. You know, forex, it is not controlled by anybody. Forex is a like it is a nini exchange of currencies. It is not controlled by anybody. But hizo sites zingine unaona za Kenya, it is a system coded by somebody. So it is controlled by somebody. It has got backend whereby immediately you deposit pesa, yule jamaa anatumiwa hadi mail. Omondi amedeposit 100,000, anaenda huko kwa site kwa admin anakucrash. Lakini in forex, forex is determined by geopolitical factors like
Niko na swali mpaka hapo, niko na swali mpaka hapo.
Yes.
Unasema anaenda kwa site na kucrash. Watu watano wamelipa 500 at the same time. How is this person going to crash five people at the same time?
It is going to crash because yeye ndiye analeta limit, anaweka limit ya win rate ama lose rate. Anakuona huko kwa backend kwa admin.
Let me ask you, let me ask you. Today I want to be honest with everybody.
Yes.
When I was hustling in 2021, I lost 79 times out of 81 times I betted kwa SportPesa. So was SportPesa crashing my account? Because I was losing. I lost over 79 times. So was SportPesa crashing my account so that I lose continuously?
You know, if you are trading Aviator, those size is like Aviator. You know, Aviator iko na maximum limit ya win and maximum limit ya loss. That is set by the company. Kampuni haiwezi kukuallow you win tu ama ukua lose. If you lose too much, people will not deposit. If you win too much, the company will not gain anything. So ukiona this coded site yenye they don't have, unapata like hazina backend, unaweza confirm something. Unapata there's somebody controlling that site from the backend. That is what I'm trying to say. So this size unaona, Prince Chala alisemanga like paybill ya Safaricom haiwezi hold pesa, sijui utanini flagiwa. Sasa hivi there are third parties which are holding pesa ya watu kama Sasa Pay. If you are paying to Sasa Pay, they connect those accounts to Sasa Pay. So Sasa Pay is collecting that money on your behalf. So wherever you go to the site of Sasa Pay, you withdraw it to your bank account. There is no way Safaricom will detect even that movement. This size iko Kenya sahi, Sasa Pay iko Kenya, West Pay, they are mingi sana. So you connect that site to Sasa Pay. So Sasa Pay ina collect hii pesa on your behalf. So Safaricom will not even detect this transaction. Alafu unaenda una withdraw this money because you have connected your Sasa Pay account to your bank account. So Sasa Pay ndio ina collect hii pesa on your behalf. Hakuna Safaricom venye itakuflag unless you have a direct till connected to that account or you have a direct pay bill connected to it. Unanielewa? But there are third parties zenye zina collect hii pesa. Those are the third parties zenye hizo sites ziko connected to.
Aya, wewe Trade Smarter, niko na swali.
Yes.
What site are you using to trade?
Bro, I'm using Pepperstone as the broker. Pepperstone as the broker, I connect it to the MT5. I don't use a site because I'm a forex trader. I'm not a binary trader.
Okay, so can we trust with your forex and we don't trust binary options?
Bro, first thing, binary option are unregulated in Kenya.
But I leave alone regulation, my friend. Nimekuambia there is no regulated thing that will give you money in Kenya.
Okay.
We leave alone regulation here. Please.
Yeah. So let me explain something about binary. Let me say I have $1,000 in binary and I have $1,000 in forex. You know there is something called risk management. You know, in binary you will risk the whole $1,000 to make maybe 100 USD. But in forex trading you will risk 100 USD to make $1,000. So how realistic is this?
So you mean Deriv is scam?
I'm not saying it is a scam, but it is not realistic.
So what do you mean? Is it a scam or not?
Omondi, let us, Omondi, wewe ni mtu hata I know tunatoka place moja na wewe in the sense. Let me explain to you this thing in real life. Let me say, Omondi, you are running a business where you are risking the whole $1,000 To make 50 USD. How realistic is that? And you are in a business where you are risking 100 USD to make a thousand dollars.
Okay, so your issue, hold on. Calm down, calm down, calm down, calm down. Nani the captain?
Niulize swali.
Yes.
So your issue is what you use to get what? Is that your issue?
Yes, that is a very big problem.
Sasa nikuulize kama SportPesa I can bet with 50, for example, because this is gambling generally.
Yeah.
You can bet with 50 to get 1000. So SportPesa is not real.
No, what I'm can you know you have not understood my concept. Now let us say if you are betting in SportPesa na umebet na 1,000 shillings. How can you bet with 1,000 shillings and you are trying to make 50 shillings? That is how binary works.
Oh, wewe unasema mtu anatumia pesa mingi kutengeneza pesa kidogo.
Eh, pesa kidogo. How is that a business, bro? How is that a business?
Kuna option. Bwana bro, kuna option ya stop loss ama hujui?
Let me ask a question.
Bro, I'm a trader. Hata sahii niko chart, niweke big screen nikuonyeshe what I'm talking about. Sahii niko kwa ofisi yangu, I'm in the chart.
I'm understanding you, lakini si kuna stop loss.
Yeah, stop. How can you put a stop loss when you are risking the whole amount of money?
Kwani who will risk the whole amount as a beginner? Wewe pia you're not
These people in that is what binary how that is how binary works. Uliza hao watu wenye kwa comment section.
As Yes, Prince.
That is how binary works.
Wacha niulize swali. You are saying you are trading on MT5, of which I said it's not a scam. It's working and binary is working too. Uko kusema sahi mtu kwa forex anaweza risk 1000 apate 2000, but kwa binary anaweza risk 1000 ndio apate 100. Okay, can I ask you a question? In forex, can you trade with $10
Yes, you can trade with $10
and make profit?
And make profit, bro.
A liar. You are a liar.
We have what we call trade volume. Bro, you don't understand what forex is. Wewe wacha kuibia watu bana. You don't even understand what forex is. Do you know what leveraging is?
Guys, there's something I've realized in Kenya, and I have to just read it here loud. Most forex traders are not in terms with binary options. Most forex, so hakuna venye the captain atawaelewana na Prince on the same page because whatever captain is doing, Prince is not doing. Unaelewa? Nilikuwa nataka mtu wa pia anafanya kitu Prince anafanya. Forex traders hawezi elewana na hawa binary option traders. That is why you see forex trader akipanda hapa na huyu apande hapa hawataelewana. Huyu anafanya vitu zake, huyu anafanya vitu zake. You see, yesterday kulikuwa na very big margin in what the Mosa brother to KP was telling us. If you listened carefully to the Mosa, the Mosa has knowledge about the market. He's a trader. Okay? Ni mtu amefanya hizo trading, anajua forex, anajua nini, lakini kuna pia sites zingine that are much far different from what the captain is talking about. Sawa? So these two sides, in as much as I agree with the captain, I agree very well. But these are two different things. You cannot come into the same page with the you will never read from the same page with him because you're explaining what working for you on a different platform. I wanted somebody with the same platform, we compare notes. Msijui conversation mnaelewa hii sasa. We want to compare notes. Here we are comparing notes from different. Ni kama wewe you picked biology, I picked physics. Then we want to reason how those subjects were tough or how easy they were. Okay, as if they are the same thing. So in this case, huyu anafanya physics, huyu anafanya chemistry. So he's explaining physics so right. So right. Physics yake iko sawa. Sawa sawa. Huyu mtu wa chemistry, chemistry yake anaona iko sawa. So I wanted both of them to do physics. If you're doing what he's doing, then you can talk. Sawa sawa, because I realize since I started this live stream, most of you are reading from different pages. In Kenya, thank you. Most of you are reading from different pages because hakuna mtu anafanya kitu mwingine anafanya. Nikileta Kenya Prince hapa atapingana na Prince Chala. Nikileta Kenya Prince na huyu the captain bado watapingana because Kenya Prince ana trade kitu tofauti. The captain ana trade kitu tofauti. Kenya na Prince Chala ana trade kitu tofauti. Tumeelewana guys? Up to there, are we together? These are different. They are traders but they are trading on different markets. Sawa, mwingine anauza nyanya, anataka kuanza kuargue na mtu mwenye anauza machungwa. Mtu anauza gold anaargue na mtu anauza kitunguu, kitu kama hiyo.
So that is why you see they will never read from the same page. Haya. So the captain, are you aware what Prince is doing? Or Prince, are you aware what the captain is doing?
Omondi. Ningetaka kujibu hiyo. Let me ask something. Why are people joining forex trading or wanaingia binary ama wanaingia wapi? Aim goal ni ganji. It's money. Whether it is small, whether it is big. Nikiweka pesa kwa Deriv $5, nikipata $1, sasa niko na $6, si nimepata profit? Nikilose hiyo 5, si nimelose? At the end of it all, you are trying to make something. You are trying to sell something. Unaona? So kama wewe unaweza ingia na uweke $5 upate $1, uko na $6, umetengeneza do. Kama utaingia kwa hiyo forex kuu nini yenye anasema uweke $100 upate $200 yenye inakupea pesa mingi, umetengeneza do. Kitu ni hii kitu inatengeneza do ama itengenezi do? Final. So hakuna haja tu argue binary is not because it is not regulated. Oh, sijui hii sijui inafanya nini. Oh, sijui
Sisi kitu tunataka guys, comment section, to be honest and to be on the safest place. We want Chala ama any trader mwenye anajiamini ya trade tukiona. Mimi kama comment section ni trade mkiona. Bas. Sasa we will go with where we want to go because kila mtu anatambua mtu wake. Hapo utapata kuna watu wanatambua Prince Chala, kuna watu wanatambua Prince because wametrade na platform zao. This war we will never win. If you want bring all of them, hata Sammy Boy, hata akuje hapa saa hii, bado atapingana na huyu captain. Ulete Sammy Boy hapa, ulete Kenya Prince hapa, watapingana. In other words, in as much as they are not doing the same thing, they will never come into terms. So you have to understand this. Hiyo ndio vita iko hapa. They will never come into terms because mmoja anauza nyanya, mwingine anauza waru. Then they want to compare both markets. How? Season ya nyanya ni tofauti na season ya waru. The dynamics of the markets are very much different. Sawa. So we will never we I don't want us to argue like children. But mimi I am doing Deriv, he's doing binary. Ati I'm arguing with him based on Deriv. You will never come into terms. Haya, Senior Kenya. Senior K.
Omondi, before that, before Senior Kenya, if you want to confirm this thing, Omondi, why can't you just hold a boot camp? I will even sponsor that boot camp with the 150,000. Tuweke a place to meet physically so that this thing we can square it physically, tuone like this guy is trading for us live, huyu ana trade for us live, na atuonyeshe hii yake inawaka aje na how hii pesa yake inaenda wapi na yeye ana earn aje from this na ame withdraw, anaweza withdraw ama afanye nini, things like that.
That is what That is what before we do boot camp. That is what I want you to do. You see, let me tell you, the captain. I am a business person, okay?
Yeah.
And one of the rules in business is that do not diarrhea in another person's business.
That is true.
So that is the rule of law in business. You don't diarrhea on another person's business if you are a business person. In other words, you are sharing the same customers. True or false?
True.
Kesho nitakuja kununua nyanya kwa huyu. Tomorrow I will need cooking oil. The following day I will need tomato sauce. All these are coming from business people. You understand? So the only thing we need here, we want to know who is selling a legit product. Hivyo tu. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine. It is not about where you got your sources from. Whether the government is in agreement with your tomato and whether the government is in agreement with my cooking oil. Me, I as a person have never checked the legitness of a product. I'm going to wear with the legitness. If it is going to satisfy my needs, so be it. You know what I'm talking about? I'm a freelancer. As a freelancer, we don't care much about what is the government saying about tomato. Is this tomato going to make my food delicious? That should be the question. Tunaelewana? Hivyo tu, simple.
Omondi. There is one thing before tuingie ku trade ama nini, I want to say one thing. Kuna wasee wamesema this guy is mwizi, this guy is mwizi.
There are relevant authorities that work in Kenya. Kazi yao ni hiyo, wanalipwa kufanya hiyo kazi. Kindly, if someone amekuibia pesa, shika tu hiyo screenshot yenye M-Pesa umemtumia pesa ama hiyo receipt yenye uko nayo yenye amekutumia pesa, go to the police station kuandikisha OB, ni free. Andikisha useme huyu mtu amekuibia. Na juu yangu hapa online na mtu tu anasema mwizi mwizi because someone else is trying to tarnish my name. I want to have only hata si wengi, mtu mmoja akipanda hapa juu alete script aonyeshe ndio hii nimeibiwa na Chala. I promise to this live na mko hapa wote, I will pay three times what nimeibia huyo msee. Apande tu aonyeshe this is what Chala
Hata mimi wacha nikukatize. Guys, you see the way I hosted him, 1000 and plus people were reporting to me, Chala ni mwizi, Chala ni mwizi. Hakuna mtu ametumia message. I have one big platform. Nobody has sent even a screenshot or a WhatsApp conversation or anything touching on you. So the reason is people are writing mwizi mwizi because either chuki or wivu or something. Nimesema namba iko kwa bio. Make a direct call or send a screenshot. I deposited 10,000 kwa account ya Chala ama hii site ya Chala. Nime lose this ama ameniosha ama nilimwambia ni trade naye ameniosha. Why are we calling him mwizi if you cannot justify mwizi? Honestly. Why will you say Collo wewe ni tapeli kama huna evidence nimekutapeli?
It is just monopoly of the market. Other traders are trying to do that because they, unajua kuna mtu alisema hapa tu juzi juzi akasema siku hizi watu wameanza kuingia, wametoka comedy wameanza kuingia hii ati nini because they fear this person is very famous. This guy has 2 million followers. Once he tries to go into this industry, we will all lose. Hakuna forex trader kuna 2 million followers. That's why ni mimi napigwa vita. Naambiwa mimi ni mwizi na hakuna proof yenye inaonyesha mimi ni mwizi. Hakuna hata moja. Why are they doing this? Because they feel in the near future 3 months ameshika Benz. Huyu jamaa in the next 5 years atafanya nini? Let's try to say he is mwizi without any proof na watu wataamini. You see, they will just bring some things. Walisema oh, regulation yao iko na regulation, hawana. Hii site ambayo mimi na trade nayo, can you just deposit? Yes. Can you trade? Yes. Can you make profit? Yes. End goal is to get money. If kama site mimi na trade nayo imekataa ku withdraw, hata siku moja mtu apande aseme hata siku moja umetry ku trade ukashindwa ku withdraw, say it out. And I usually advise people, trading is not 100% profit. Sawa sawa. If you go into trading, risk what you can afford to lose. You risk what you can afford to lose. Hii $5 wacha niekelee hapa, ikinipea profit ni sawa, nikilose ni sawa. Hivyo ndio vitu mimi nafanyanga kwa life and I can prove to nilete all the transaction history yote hivi ambayo mimi nilitrade hadi nikanunua Mercedes Benz hapa na hakuna trader Kenya anaweza fanya hivyo, hakuna hata moja. Why are they beating Chala? Because they feel like this Chala is already popular, ameingia hii industry juzi, ako kufanya great things. I usually help the community. Vitu ngapi? Gari yangu ya kwanza nilipeana na nikapeana hapa with all the receipts. NTSA inasoma jina ya huyo jamaa. Why do I do this? Wao wakifanya vitu negative, nafanya vitu positive, and in near future they feel like this guy will overtake the industry. What will we do? Just say that he is mwizi. He is mwizi. Kama ni mwizi, sisi wote ni mwizi because yeye ana market site, mimi na market site. Mbona ati wewe usikuwe mwizi, mimi ni mwizi? Just try to comprehend. It's competition for clients. Final.
Haya guys, sijaona message ya mtu yote. Hello.
Hata kama uko hapa kwa live yangu nimekuibia sijui 5K, 10K, sema pesa nimekuibia, nitakupandisha.
Yes.
Sina shida. Nitakupandisha saa hii. Pesa nimekuibia, panda. Panda tu. Panda. Kama kuna mtu nimeibia, panda. 5K, ehe, ndio huyu amesema 5K, panda, panda. Acha nipandishe huyu wa 5K. Just come with the proof. I promise nakupea mara tatu. I promise, I swear to God. Panda. Hakuna. I think now you understand. If you enter a site, deposit, trade and withdraw, hakuna mambo ya scam, bro.
Chala, kuna mtu ako na swali hapa. Hebu uliza swali na kusikia.
Anauliza jina ya ku after someone deposit kuna message ya M-Pesa inaleta.
Ilikuwa jina fulani hapo, sijui kama nitaipata saa hii. Nisome, just a minute nisome. Ilikuanga something, acha nitafute. Ilikuanga Volume Bridge Fortune ukideposit, but ukiwithdraw ilikuwa Main Line Pipe Traders.
So what is your issue?
So Mbona zikuwe jina mbili tofauti from the same site? Like,
Let me ask you a stupid question. Did you withdraw or you did not? Did you receive message that you withdrawn?
Okay, let me answer that question. The first time nilitrade ilikuwa kwa live ya dem ya nani, ya Chala. Anaitangwa Miss L. That time nilimpata trade live na alikuwa tunda wins wins. Nikasema maybe sisi tumekuwa tukijudge our traders wrongly. I deposit, nika deposit $15. Okay, kutrade ikakuwa loss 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 throughout, nikabakisha $3. Unaona ile time ulikuwa na trade on live mkiwa na Chala? Kutoka hapo ili shoot from $3 to
Net yetu imepotea. Guys, is my network okay? Ama ni Omondi? Omondi imeenda ama ni yangu? Wow. So guys, I think I'll try to explain.
Omondi ni kama ulinini.
Ni mimi nilikuwa nimehang. So ngojeni tu kidogo nimrudishe ndio mrudi.
Oh.
Najua hapa kila mtu anataka kumarket vitu zake. Kila mtu anataka kujifanya supavu. Kila mtu anataka kujifanya. That is the problem hapa. Kila mtu anataka kukuja kujimarket. Kila mtu anataka kuja hapa kuexplain site yake is legit more than the other. Ha? Mnaelewa kinafanyika hapa? Haya, wewe umesema sasa okay, ulipata pesa ama hukupata?
No, that is not the question.
No, okay, your question is you listen. Your question is you deposited to cooperative bank and received a withdrawal from Equity, for example.
Yes.
Did you receive the money or not? Or you wanted, okay, are you concerned with the name of the money?
Both.
Eh. Ebu nini these are ebu jibu swali bwana.
Okay.
Mimi nilikuwa nauliza, unajua, me I'm not a trader, I'm not advertising anything. I was just asking kwa sababu we are all saying Chala ni mwizi, but reason zinafanya akuwe mwizi.
Ah, kuna mtu anauliza ati mbona ileti jina ya Chala? Wewe umewahi trade na Kenya Press ikaleta jina Raymond Mosa? Ha?
No.
Umewahi trade na kwa Kenya Press ikaleta jina Raymond Omesa?
Acha kunini. Ni kama unatetea huyu
Ah, si mtetee, umejua guys, mimi I am a very logical person.
No,
Siwezi mtetea mimi mwenyewe kama ni mwizi nitasema ni mwizi hata anajua.
Question yake ni gani? Nitajibu. Question
sababu
Swali yake ni mbona jina ilitoka sijui watu ati jina swali yake ni differences in the names hivyo tu.
So hajaibiwa, kishida yake ni jina.
Ni jina ati ali deposit kwa K Traders aka withdraw na jina ya W.
But ametengeneza pesa ama hajatengeneza?
Ndio namuuliza the same question you asking mimi, ndio swali nimemuuliza hapa akasema nimelipa.
Pesa ndio important. Kama umetoa pesa siko sawa. Like wewe unataka itoe jina ya president ndio ujue hii kitu ni legit ama like
Na nimeuliza swali guys. She's asking one question, a very good question. Mbona kuna tofauti kwa majina? Na nikamuuliza amwai enda kutrade kwa Kenya Prince ikamletea jina Raymond Omosa hivyo.
No, wewe hujaelewa swali. Do you understand what I'm saying?
So you asking about the
Mimi sijakuja hapa kusema who is legit.
Okay, you are asking differences in names, right?
I'm just saying reason zenye watu wanasema Chala akuwe ni mwizi. It is ni hizo, ni vitu kaa hizo.
Oh.
Ni vitu kama hizo kidogo kidogo. And then another question I had ni hiyo time ukitrade Kila kitu hata huku una need ati kuangalia ati volatility sijui nini nini. Kila kitu ukifinya ilikuwa tu win. You understand?
Uh-huh.
And then after ulishaacha kutrade kila kitu tena, hata ukijaribu ku market venye iko una lose tu. Yes, I know people can justify that.
Continue.
Yes. Mi hizo tu ndio nilikuwa nataka kusema. So ache kushinda akisema watu wanamharibia jina and such small details ndizo zina cause aambiwe ni mwizi.
Nimuulize swali. Nimuulize swali.
Nothing much.
Nimuulize swali.
Aya, muulize swali. Kuna swali hapa, sikiza.
Okay, umesema ukideposit deposit inaingia vizuri, ukitrade iko tu sawa, ukiwithdraw iko tu sawa. So at the end of it all you have made money, si ndivyo?
I made money kwa sababu nani Omondi alikuwa na trade live.
Okay, aya, so trade sir. Aki, guys, some questions are petty. Allow me to end that call. Mi nimeenda shule bwana, I don't tolerate petty questions. Wewe ulipata pesa ati sikia vitu na argue ati nilitrade juu Omondi alikuwa live. So okay, mtu wa trade niko live bas. Mtu wa trade niko live because I don't understand what she's asking, guys.
Okay, yes, sasa anamaanisha kuna time yenye una make profit na kuna time una make loss.
Ah, okay, hata si she's not talking about profits.
Anauliza.
She's talking about one thing. Ati jina toka tofauti. Guys, I went to school. I'm sorry guys. I went to school. There are questions. Kuna vitu siwezi elewa. Okay, I'm not a trader, but I know what forex and trading all. But you guys know I create websites. Sasa kitu nani bo ni eti mtu ananiuliza ati mbona nilideposit kwa Safaricom ikaleta message ya Airtel. Did you get your money? When somebody is a scammer, you don't get the money back. True or false? Or how do we say Chala is a scammer? We say Chala is a scammer because pesa yenye niliweka sijapata. Lakini when you get your money, how do you call me a scammer? Haya, acha tupandishe mwingine.
Okay, mambo ya kuleta screenshot ya mi kuwa mwizi imepotea. Sasa wana complain jina inaleta difference.
Hello?
So mimi si mwizi.
Punguza sauti ya nini whatever you're using to zoom us.
Hello.
Acha nimpigie. Sawa guys. Hello? Hello. Hello.
Hello.
Yes.
Oh, trading ni Aviator. It's another version of Aviator. Watu wajue ni Aviator.
Huh? Point, point. Sasa make a point.
A point is, in Aviator you lose. Most of the time you are losing. Kuna time
Wa. Enda ucheze vita na huko. Next. Guys, if you know, I have no idea. Kama hujawahi trade na Prince Chala, ama you have no idea. Tuache kuharibu jina ya mtu.
Wacha ni-explain kitu. Watu wameniita mwizi. Piga simu ukisema nimekuibia aje. Like that's what I want.
Nilikuwa nataka kupanda kidogo niongee na Prince Chala kidogo.
Unataka kusema nini?
Sasa kuna kitu watu elewi Kenya. Si sawa?
Ongeza sauti tukusikie na nimeweka loudspeaker.
Nasema
Bwana we, toa simu kwa mfuko, toa earphone, weke simu kwa mdomo.
Okay, kiasi basi kiasi.
Guys, I'm using a very expensive phone. You don't just lower your voice. Hello?
Hello?
Yes?
Huo Chala ni mwizi. Juu kuna site alikuwa anatumia ilikuwa inaitwa fasttrade.com. Sasa ilifika to an extent ikafunga, sijui ilifanya aje, haikutoa pesa, nimekutumia screenshot.
Oh, kuna pesa wewe ulideposit?
Yes.
Aya, ngoja nione screenshot. How much was it and how much were you expecting to withdraw?
Ilikuwa 650 tu, ni ile ya kujaribu.
Oh, six. Haya, so hiyo na namba yako ya M-Pesa, namba yako ya WhatsApp inaisha na 28.
Yes.
Hakuna kitu umenitumia.
Screenshot.
Na haujanionyesha withdrawal.
Hakuna withdrawal ilikataa.
Sasa hata hiyo site haifanyi na kwa hata hiyo yake.
Ilikataa aje? Okay, did you trade? Umejua guys, you don't send me a screenshot that I sent to ati yeah, there are no evidences of trading ama hakuna hata trade history. Lazima unitumie trade history. Tuelewane vizuri. Mimi siharibingi jina ya mtu. Na wale wanasema Chala amenilipa pesa, naweza muitisha labda afanye kazi wani ndiye anilipe. So stop talking of Chala kunilipa. Mnajua mimi nakuanga genuine na watu. I'm honest with people. This thing amenitumia deposited. Sasa where is trading the history? Where is everything? Kama hakuna sishiki hizo simu. No, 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 sitakubali mharibe mtu jina guys. Mtu amenitumia message ame deposit. So hata nasema huyu amemcon. Kama uza enda kwa screenshot ya trading yako kidogo. If you call me WhatsApp I block your ass kidogo. Just wait. You call me WhatsApp I block your ass immediately. Kidogo guys. You call me WhatsApp I block your ass. Niko live na nipigia WhatsApp aje? Haya, wewe utanipigia mwaka ingine. Haya. Tumeelewana guys. Huyu amenitumia screenshot yenye alideposit. So atanitumia trading history. Umejua tunaweza ona pale kwa account yako umedeposit 10,000 kwa trading history. What is most important is kuja na trading history.
Omondi.
Screenshot niliweka 10,000 nika lose hivi ni hivi ni hivi.
Omondi, wacha nikueleze kitu they are trying to do. Hao wote wenye wanakutumia screenshot ya kudeposit. Niliuliza tu saa hii. Guys, if you deposit, it's you need to trade so that maybe you can make profit or loss so that you can withdraw. Na nikauliza guys, if you can deposit, you can trade na uwezi toa hiyo pesa yako, then the site is scam. Mnaniambia mimi ni mwizi, nikamwambia tu vizuri, kama hiyo site imekataa ku withdraw, mimi ni mwizi. Nikauliza hapa, have you guys withdrawn? Mkasema yes tu vizuri kila mtu. So ndo nauliza hapa, wewe ukiingia kutrade, mimi nakuambianga aje wase wenye wana trade na mimi live, nawaambianga tu vizuri, this is not a guarantee that you will get profit. This is you can risk what you can afford to lose. Right now Omondi aliingia ile siku akatrade with my strategy, akatengeneza from $5 akatengeneza $1 ikakuwa 11. But yeye kutrade kivyake aka lose. You see?
Guys, alafu number two, there's something I learned. You see, kitu watu wajali kutumia message mingi guys. Kitu watu mingi waelewe ni binary trading inakuanga na stake mtu anafaa weke. Somebody told me that and that's something I said. Sawa sawa. Binary trading iko na stake. You cannot have a stake of $15 na uwezi kuweka $15 kwa deposit then you stake all the $15 you expect to win. Tuongee ukweli. Mtu aliweka 2000 ni kama betting. Betting ndio unaekanga pesa una bet nayo yote. Lakini this one with a stake you cannot, hata Prince Alan anaweza sema kama anadanganya. With binary you cannot deposit $2000 then you trade with $2000 yote. You will lose. You will lose immediately. Immediately kabla. So that's the problem. So wacheni kuweka. Mimi najua guys, I know what I'm talking about. Huwezi weka 10,000 then you trade with it yote. You cannot stake the entire amount. Stake inakuanga 10% of what? Of what you deposit. Hivyo hivyo ndio either you make profit as you go. Sawa sawa. Hey, this is Omondi FX. Haya, Chala endelea.
So that's what I'm saying guys, wacheni hata nirudie mara 100. Trading ni kitu ambayo una risk. There are losses and there are profits. And kuna mtu anasema ati mimi ni mwizi nimemuibia pesa. Nikamwambia tu vizuri, tuma screenshot. Let me show you the chats that I had with that person. Nilimuuliza vizuri, okay, mimi nimekuibia vizuri. Leta screenshot ku prove that mimi nimekuibia 10,000. Akaniambia hujaniibia 10,000, mimi umeniibia 650. Nikamwambia sawa, nimekuibia aje? Akaniambia alideposit akaenda akatrade akalose. Guys, let's just be honest. Hii naye muangalie on a true perspective. Let's be honest. Ukitrade na ukilose, mimi nimeiba wapi? Si ni wewe tu ndo kwa hiari yako. Nobody alikushikia gana hapa akakwambia ingiza hii pesa na utrade. Hakuna penye hiyo iko. Ni kwa hiari yako umeingia kwa site, ukadeposit, ukatrade. If kama umedeposit uka withdraw ikakataa, mimi ndo nimekuibia, that is. Si ni wewe ndo umeingia? Kwani ukiingia ukiweka Spain na Argentina watacheza, uweke Spain nini wata win, alafu ulose.
Unataka kusema Betika ni wezi? No, it's a decision. It's your Unaona?
Unaitwa nani kupandisha?
Ni decision yako ulifanya ukapata. You see? So all of the people that wanasema hapa mimi ni mwizi, nimewaambia watume screenshot. Hakuna mtu hata mmoja ametuma screenshot.
Poa.
Guys, it's all about losing and winning. So wale wase wametengeneza profit waongeangi, wananyamaza.
Ah, you see,
Wale ambao wanatengenezanga loss ndio wanakujanga kuongea. Na hii kitu iko kila mahali. KP anatengenezanga loss hadi anagongesha simu kwa chini. Si mnaonanga? Hata mimi kuna siku natengenezanga loss, naweza onyesha trade history yangu. Napiganga loss ka kitu ingine. But sikuje kucomplain ati hii site ni scam ama nini. Nobody alikuforce to trade. Kwa hiari yako ulitaka kutrade. Hata wase wana trade na mimi wote nawaambia, ukikuja kwangu kutrade, just know there is losing and there is winning. But with my strategy ambayo nitakuwa naonyesha on live stream, there is a chance you will make more profit. That's what I guys, nimesema ukiniita mwizi fanya aje? Kuja na hiyo screenshot umeonyesha Chala hapa imekataa ku withdraw ama Chala nilikutumia 10,000 ukaniibia. Watu wanasema wameibiwa more than 10,000. Mwenyewe uko na akili, umeingia site na $5 ikakula, ukaweka $5 ikakula, ukaweka $5 ikakula, utaweka $5 ngapi zifike 10K ndio ukuje ucomplain umewekewa 10? That means you are a fool. Fool. Unakuliwa dollars hadi na
Guys, what do we want? Trade tukiona, si ndio? We want to confirm authenticity. Okay? Authenticity. Because watu wengi wananipigia simu wanasema mbona mtrade, mbona muongee mingi na mtrade. The key thing here is to trade. Si ndio? Eh, kila mtu anipigia, guys, stop calling, you call later. Everybody is telling me wa trade tukiona hizi vitu mingi tunaongea zisaidii. The only thing here is we trade. Sawa, na to withdraw pesa. Hivyo tu. Once we trade withdraw pesa, then we are good to go. Mtu mwingine atakuja tena, tunataka Onyango Tate. Onyango Tate stay guided, show the ambience, video my Mercedes. You've yeah. Sasa Onyango Tate is the only influencer in TikTok mwenye hajui kutrade, verified from big traders. Onyango Tate hata hajui kutrade ni nini, hata hajui what forex, cannot even explain. Given all the money and all the wealth for us, stay guided, video me, video my Mercedes, video the ambience. Hajui kutrade anything. Sawa sawa, hiyo information ilifikia. Onyango Tate is not a trader. Is not a, yani an advertise to site. Under 1, under 2, under 3, under 4. Stay guided. Sawa, so we will come to what tunataka Onyango Tate. Sawa. Haya. So Chala, I am still nini? Waiting for any screenshot ya mtu umeibia. Hakuna so far kitu nimepata.
So wasiniite mwizi kama hakuna screenshot hata moja. Hata kama uko hapo uko na screenshot, niambie nikupandisha, nitakupandisha. There is no any legit information showing that Chala stole my money. But out here people are just paying others to tarnish my name. Si poa. Hii mkate ni kubwa, tutakula wote. Don't just tarnish other people's name just to prove a point that ule mwingine ndio si legit ndio umwangushe. Don't do that. Kama mimi nimekuibia, panda. Nobody. Sasa juu mimi nasaidia watu ndio maana tiki kusaidia watu yenye mimi nasaidia watu pia. Nani? Inafanya watu waogope, watu watanipenda. Guys, wacheni basi mimi nisiwasaidie. Nisiwasaidie ndio msinipende. Juu sasa mimi nikiwasaidia nyinyi mnipende, wanaona ni competition. We.
There's something I'm seeing here. Just one second.
Okay. Huyu anasema hapo mimi ni prove. Wacha huyu approve, wacha huyu approve. Anasema nimemuibia. Wacha approve, wacha approve.
Wa. Bebe, hebu kuja uone.
Napandisha mtu. Napandisha mtu approve nimemuibia. Nimepandisha mtu. Chukua, chukua, chukua. Accept. Accept. Mtu mmoja tu apande tu anistaki nimemuibia pesa. Hakuna hizi vitu ni kufanya tu ndio kunifungia mimi nisiende mbali. You don't understand. You are just mna manipulate your mind.
Hakuna mtu anapanda, si nimempandisha guys. Omondi pia pandisha mtu mwenye atasema mimi ni mwizi. Mimi nataka tu at least nijue nimeibia nani. Hakuna. Ati umemblock yeye. Nimeblock nani? Ushamblock aje? Nani? Okay. Sema nimekuibia pesa ngapi nikupandishe? Andika tu pesa nimekuibia, nitakupandisha. Andika tu pesa. Andika tu pesa nimekuibia. Nitakupandisha for real. Haya. Utengeneze pesa.
Hizi trade zetu zinafanya kazi tukiwa live.
Guys, mtu ananitumia.
Kutoka live hazifanyi.
Mtu anatumia screenshots za Kenya Prince. Guys, stop this. Wacha kuitumia vitu litrade na mtu mwingine. Kakiwa hapo utaongea, tunaongelea Prince Chala. Huyu alideposit 97,888 to ile nini ya Raymond Onsambu wa Umosa. Hizo wachana nazo, hizo sitaki. Haya.
Haya, mtu mwingine ndio huyo wa 40K. Mimi napandisha kila mtu. Guys, if anyone has proofs, usikuje kunipigia story ati inawaka wakati mko live. Sisi tukiwa live basi ukuje. Kama inawaka tukiwa live. Kelvin.
Yeah.
Umesema kuibia 40K, uko na proofs?
Ai, hebu kwanza muniwekee hapo vilichwani ya ranch, muache jokes nyinyi. Mnasema mambo ya pesa na mimi nimesota hapa mbaya.
Wewe unapandisha kina nani? Haya, Prince Chala, kuna swali hapa. Omondi, let me ask you something. Kwa Deriv kuna venye unaweza trade without using site. This is a very good question.
Yes.
Omondi, let me ask you something. Kwa Deriv kuna venye unaweza trade bila kutumia site. Ask Chala if hiyo yake unaweza trade without site yao.
Good. Very nice. Ukitaka kuenda kutrade kwa Deriv, utaenda utrade kwa Deriv direct without any strategy, without any knowledge. Ukitaka knowledge utaenda kwa maybe YouTube, usearch, ufanye everything. Why are people creating sites? So that you can go to the site to trade. Mimi nitatengeneza site yangu ndio niingie, ndio nikufanye wewe uingie through me to earn that small commission ambayo it will act as you have paid me but wewe hujanipay. Mimi nitalipwa na nani? Deriv yenyewe. Unaelewa? So that's how people join through your site. Hiyo ndio kitu all forex traders want. Umeelewa? But haimaanishi juu wewe umeingia na $5 ukilose ni mimi ndo napata. That's how it works. But a question is, can you just do it without going through Prince Chala, without going through Kenyan Prince? Yes, you can. Go search Deriv itself, go and do everything that you want. You see? But if you do that, who are you benefiting? Who are you benefiting? The Deriv themselves. Because hakuna kitu kwao inakatwa. Kwao hakuna kitu inakatwa. Juu mimi nikikuleta mimi nitapewa kitu kidogo. But wewe ukienda direct kununua hakuna kitu mtu mwingine anakatwa. Mnanielewa? That's the same thing that happens here.
Sawa mpaka hapo.
Yeah. Umeelewa? So if you want to trade without these links, go just to Deriv and trade. But just to know that sisi tuna trade na wewe, you trade through our links because wewe lose anything. Wewe hata hakuna kitu yako inaenda. Sisi tuna try ku earn from the Deriv itself. Umeelewa kitu ina happen hapa? So hakuna mtu ati anaibiwa hapa, hakuna mtu anaibiwa. That's what I mean. Umeelewa? But sisi why do we do that? We do that because we want that ka small ka thing. Commission ati mingi itanunua Benz. Usiniambie ati commission yangu ndio imekuweka, no. That commission is very small. Very small. Hiyo tu commission ndogo ya 100K ama 200K ndio tunachukua kufanya nini? We trade again ourselves. So that so trading is legit. Shida ni
Guys, we are setting up this, we want to trade. We are setting up this one. Tuone kama Chala ni legit ama sio legit. One word for many. Okay? Because ukianza kusikiza wa Kenya, you will never grow. Kenyans, we will always be on the negative aspect of everything, including vitu za bure. Okay?
Lakini yako iko programmed. Okay, iko programmed. Did you make profit or not? Okay, iko Profit.
Just one second, guys. One second, one second.
Kama una make profit, si hiyo ndio inahitajika. At the end of it all, umepata pesa ama hujapata? That's what I mean now.
Hakuna Omondi, the same way unataka kufanya na mimi hapa, utaleta mtu wa Deriv mmoja pia hapa afanye the same. Hatafanya.
Hawezi fanya.
Mbona sasa
Jana nilijaribu kutrade mpaka na The Mosa. The Mosa si alikuwa hapa hakutrade. The Mosa si alikuwa hapa jana hakutrade. The Mosa alikuwa hapa jana hakutrade.
Mbona Kunicrucify mimi peke yangu?
Hawezi.
The same way wanasema it's legit, wapande hapa wa trade pia hawawezi.
Hata
It's because the same way this site is working is the same way the other site is working, but they don't want to show uta make loss because hawataki kuja. But at the end of it all uta make loss, uta make profit. There are two things. Wao mbona wapandi? Hebu ita KP kama is very legit, apande hapa trade. Ita Dimosa apande hapa trade. Hawawezi trade live. They won't do that. Why? Why? Mbona wanajificha yao na wanasema ni legit? If the site is legit, come. Unasema yangu iko programmed. Okay, at the end of it all, do you make profit? Unasema ati nikiwa live ndio inafanya kazi. Sisai wakati iko live wewe pia uingie utengeneze pesa. Wacha tusikize maswali. Me today I'm just humble here just listening to all the questions that you are making, but I think hakuna questions nimemiss. Kama kuna questions nimemiss niulizeni tu. Yeah. If there is a question that I've missed, just ask me. I'm just here openly. Unaona? Watu tuna trading na wao. Si hata mseme mnatengenezanga pesa ngapi bwana? Watu tuna trading na wao live. Kwa comment section si mseme mnatengenezanga pesa ngapi? Waambieni juu mimi since nianze kutrade sija trade hata na watu 1000. Out of hao watu wote hapo mwenye anasema mwizi hata ana account ana na anasema mimi ni mwizi. Sasa unashangaa huyu. Kama umetengeneza pesa through my site, and sema kwa comment section umetengeneza pesa ngapi? Wacha kusema tu kila time mwizi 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 mwizi. Mwizi and you don't have proofs. Ningekuwa mwizi sasa ningekuwa Kamiti. Bora ziko Kamiti. Kwani wezi wanatembea tu kwa barabara? If you make loss, it means that the market didn't favor you. Try again and again. Hata sisi tuna make loss, si wewe peke yako. I think now you have understood, guys. Ati nani akuje? Wakuje. Ati mbona content creators wote ni traders?
Okay, watu wanasema you trade. Watu wanasema to trade too because I'm receiving calls from huyu mtu amenipigia ni a very big trader in Kenya. Ananiambia hakuna site legit hii Kenya. Hakuna trading legit, hakuna. Hakuna. I hosted him here. Anasema hakuna site legit hii Kenya. Okay? Ya pili, anasema even from the start of trading mtu anakuanga na option not to trade. Sawa. So in as much as we want to crucify Chala, honestly speaking, from a point of humanity now, wacheni forex sasa. From a point of humanity, anasema kwamba hakuna trading thing. Ile kitu ya maana ni bora upate pesa yako. That is what matters. That is why nataka to trade hapa. Guys, today leo tu nitawaambia whether Chala is a trader or not a trader. Kama he is legit or not. Mimi ndo nitawaambia. Guys, I have the biggest platform that I can decide to diarrhea on somebody if we decide ni scam. The way we told you Kenya nani, Kenya ni Chuka Prince. Tuliambia ule Chuka Prince huwezi kai TikTok. Tukiamua sisi. Because trading they need us. Na sisi ndio sisi. Okay? So we want to trade here. Anataka tuonyeshe example kwa sababu hakutapiga nduru hapa mpaka jioni. Hatutapiga nduru hapa mpaka jioni. Nimengoja message, everybody sending me vitu hakuna. Nimengoja message nilideposit 10,000 nikapigia Chala, hakuna mtu ametumia evidence. So sisi ndio Omondi. Hello?
Hello, Omondi.
Yes.
Hello.
Yes, nakusikia.
Can you hear me?
I can hear you.
Okay, I'm calling for na namba ya landline, siko Kenya, but can you ask Chala?
Yes.
I deposited with a different number.
Ati?
Haikuload kwa site na nilipata message ya M-Pesa.
Oh. Uli deposit kwa site lakini message ya M-Pesa hukupata.
Nilipata message ya M-Pesa but kwa site balance is still 0 USD.
Oh, okay. Uliload na haikufika kwa site.
Eh, haikufika kwa site and I have message.
How much was it?
Nimeelewa swali
Nili deposit na namba tofauti na yenye niliregister na site.
Oh, nimeelewa swali, wacha nimjibu hata before ukate. So this is how the
$30. Yeah.
Yeah, so this is how it usually works. When you add your details to a site, hii site ambayo unakuja kui deposit, if you try to interchange things, if you try to interchange things, wewe sasa umesema ulideposit na hii namba ukaweka na hii namba, si ndivyo? Amesema hivyo. Ukitry ku interchange the numbers and maybe the logins in the site haiko like that perfect to know kujua uli create na hii namba ukadeposit na hii namba ingine itakusumbua. What you do kwa hiyo site tu hapo juu ukienda kwa kona kuna kitu inaitwa nini, live nini, contact support. Enda kwa contact support, screenshot the message
Live, live, live chat, yeah.
Yes.
Yeah, she's listening.
Kwa contact support, screenshot the M-Pesa
Now I chatted with them, wakaniuliza screenshot. Venye waliniuliza screenshot nikawatumia, then nikawauliza wametake almost from the 16 hadi saa hii bado, imagine. Unaweza ni ask kwa live yako nikuonyeshe.
Ah, okay. So this is how it works, guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.